Suratu Zumar aya ya 21. Suratu Zumar katika mpangilio wa sura za Qur'ani ni sura ya 39. Aya zake ni aya 75. Na leo tunaanza aya ya 21 tukitarajia kufika kwenye aya ya 31. Alam tara, je, hujaona? Alam tara, je, hujaona? Na kule kwenye juzuu ya Amma kuna sura nzima inaanza hivi, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Na kwa wale tuliopita chuoni tunaijua kwa jina hilo la Alam Tara, lakini si jina lake Alam Tara, ile ni suratul Fil, sura ya ndovu, au tuseme katika lugha ambayo watu wa Kusini Unguja hawatoipenda sana, sura ya tembo, au wanaipenda watu wa Kusini lugha hiyo eh? Sasa hivi tena wamesamehe, wamevumilia kidogo eh? Alam tara, je, hujaona? Hili ni swali, lakini katika Qur'ani yako maswali yana aina mbalimbali. Istifham iko inkari, istifham iko takriri. Hii wanasema mara nyingi ni istifham takriri, yani anauliza kwa kuthibitisha kwamba hujaona. Manake binadamu yoyote mwenye akili timamu jambo hili keshaliona. Kwa hivyo kama hakuliona, manake huyu hakutumia akili yake vizuri. Kwa hivyo ni sawa sawa na kusema tizameni, oneni, tizama, ona. Ndio inaitwa istifham takriri katika fani ya tafsiri ya Qur'ani, na katika fani ya ilmu al-maani inaitwa istifham takriri, yani kuuliza kwa kuthibitisha. Alam tara, je, hujaona? Na kuona huku hakukusudiwi kwa macho, kuna kukusudiwa ni kwa akili. Na duniani kote kuona kuna kuja katika maana ya kuona kwa jicho na kuona kwa maana ya akili. Mtu anaweza kuwa haoni kwa maana kipofu, lakini akaulizwa jambo hili unalionaje? Akasema mimi kwa maoni yangu jambo hili naliona. Anasema naliona. Unaliona vipi na wewe macho yako hayo hayaoni? Hakusudii kuona kwa macho, anakusudia kuona kwa mawazo na fikra. Na hii katika lugha zote duniani, si Kiswahili, si Kiarabu, si Kiingereza, si Kifaransa, si Kihindi, si Kijerumani, si nini, zote hivyo hivyo. Mwingereza kabisa, don't you see what you see on this matter? Unaona nini juu ya jambo hili we? Si maana yake kwamba jicho hivi, a. Maana yake una mawazo gani? Una fikra gani? Ndio maana liko neno wanalitumia zaidi watu wa dini ya upande mwingine, maono. Unasema yule ana maono. Maana yake kuna mambo anaona mbali, ana upeo. Kwa hivyo alamtara, je, hujaona katika fikra zako na mazingatio yako, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu anzala minas samai maan, kateremsha kutoka mbinguni maji ambayo ni mvua. Hujaliona ili wewe katika mawazo yako na fikra yako? Manake kazi ya kuleta mvua ni ya Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza kuingilia kati masuali ya mvua. Warusi walijaribu sana wakati wa utawala sijui wa nani katika wale marais wao, lakini walikuwa wanasisitiza kwamba hakuna Mungu. Na kwa hivyo hoja zote zinazotolewa za kusema haya yanafanywa na Mungu, wao wasema hata tunaweza hata sisi binadamu tukayafanya. Alijaribu kuwaita wanasayansi watengeneze mvua ili kuchallenge aya kama hizi kwamba nasi binadamu tunaweza tukatengeneza mvua. Walichofanya ni nini? Walikuwa wakiona kiwingu kizito mahala fulani, wanatuma ndege Inakwenda ina pampu, inapuliza kwa upepo mkubwa kukisogeza kile kiwingu kwa nguvu kuelekea kule wanakotaka wao. Halafu na huku wanatengeneza mazingira ya joto sana ili kile kiwingu kipate kuyayuka na maji yashuke pale. Halafu asema unaona hii mvua tunainyesha sisi. Mtu mmoja akawa challenge, walikasirika sana. Akaambia tukichukulia kuwa mvua hii mmeitengeneza nyie, zile nyingine zote mlozikuta nyie mpaka mkaiga kutengeneza hii mvua, katengeneza nani? Nyinyi. Bado binadamu si mtengenezaji wa mvua. Lakini la pili, mchakato mzima huu wa kwenda kusukuma kiwingu huku katengeneza joto, kile kiwingu kakitengeneza nani? Mvuke ulionyonywa na kiwingu kile umenyonywa kwa nguvu za nani? Bado wenyewe mnajaribu kuyatia mkono mazingira, halafu mnasema mmefanya nini? Hamjafanya kitu. Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya mambo haya. Lakini ndio ubishi tu wa kibinadamu. Sasa binadamu akitaka kushindana anatafuta namna mbali mbali mbali. Asi anzala anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu anzala minas samai, kateremsha kutoka mbinguni maan, maji. Na mbinguni hakukai maji, maji yanakaa ardhini, maji yote yako huku chini. Kinachofanyika ni kwamba mvuke tu siku za kiangazi au siku za joto kali au wakati wa joto wote ule, mvuke ndio unaopanda juu ukafyonzwa na yale mawingu, na mawingu yale yako katika mfumo kama vile dodoki au sponchi. Halafu unaganda ule kwa baridi, halafu likija joto kali unayayuka kwa kutegemeana na upepo, unasukumwa kwenda kokote kule, halafu unamwaga. Zote hizo ni mipango yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anzala minas samai ma'an, kateremsha kutoka mbinguni maji. Na kasema ma'an, maji tu, hakuyatia alif na lamu almaa hapa, kasema ma'an, maji, kuonesha kuwa maji haya yanaweza kafanya kazi karibu zote zinazofanywa na maji. Ndio maana maji ya mvua wanazuoni wote wanakubaliana kuwa ni maji tahiri, unaweza kutilia udhu, unaweza kukogea janaba, unaweza kufulia nguo, unapigia deki, unamwagilia mashamba, wanyama wanakunywa. Lakini kidogo kwenye kunywa maji ya mvua yana uchungu fulani hivi, yana acid nyingi. Haishauriwi sana watu kunywa maji ya mvua, wanywe zaidi maji ya chemchemu, mito, visima kuliko ya mvua. Lakini kuna watu tena ndio maisha yao wanakunywa maji ya mvua na wameshazoea. Ile misikiti ya zamani huku sana mashamba mashamba ilikuwepo, kuna hodhi hapa, alafu kuna ukingo juu unatengenezwa kwenye bati, ule ukingo unamwaga maji kwenye lile hodhi. Mpaka sasa bado tunayo baadhi ya sehemu imepungua, lakini imepungua sana. Nafikiri hata hapa sijui kama haikuwa hivyo zamani wakati msikiti ulipokuwa mdogo, haukuwa hivi, ilikuwepo ukingo unaweka ukingo maalum, maji yanakwenda. Na wengine hata katika majumba yao tu wametengeneza mahodhi uwani pale, alafu ukingo unamwaga maji kwenye nini, kwenye lile hodhi, na yanatumika. Akiwa wakati wa kunywa unahisi kidogo yana uchungu chungu. Maji ya mvua ladha yake si sawa na ladha ya maji mengine, na hili linaashiria wazi kuwa maji ya mvua hasa madhumuni yake sio kunywa binadamu, sio madhumuni yake kunywa binadamu. Kwa ile hali ya ladha yake inaonyesha, lakini si kwamba yatamdhuru, akiyazoea anaweza kwenda nayo tu. Simaan, kateremsha maji yanayotumika katika mambo mbalimbali. Ama kwa kufua ndio maji mazuri kuliko maji yoyote yale duniani. Kufulia nguo, maji ya mvua ndio mazuri, yanakamata sabuni mara moja, yanatakasa vizuri, yana asidi nyingi zaidi yale maji ya mvua. Lakini inaonekana mtu mwenye vidonda vya tumbo huenda ikawa maji ya mvua si mazuri kwake, kwa sababu ile asidi iliyomo mle ndani inaweza ikamuumiza. Na wale watu wa makafara makafara na mambo ya uganga na nini na kutoa nuksi wanatumia sana maji ya mvua. Kuna kitu kinaitwa maji ya mvua saba. Uliwahi kupata maji ya mvua saba mzee? Bila nani maji ya mvua saba unayapata vipi? Unayategesha. Sasa sisi hapa kwa mwaka tuna mvua tatu takriban, hizi za mwisho wa mwaka hizi. Kuna zile za mwanzo ambazo ni masika, za katikati ambazo ni mchoo, na za mwisho ambazo ni vuli. Hasa wanatega mvua ya mwanzo wa mwaka masika, ya katikati wanatega, wanaweka kwenye ndoo, kwenye mitungi, kwenye chupa za plastiki, na hizi za mwisho. Halafu na mwakani watafanya hivyo, wanazipata sita tayari.
Alafu na mwaka unaofuata moja tu inatosha ile ya masika, zinakuwa mvua saba tayari. Sasa unakwenda mkuta mganga anayo maji ya mvua saba, kisha changanya kaweka pale. Sijui mengine kwamba wanachanganya kweli mvua saba, mengine changala macho, lakini ndo unaambua haya maji ya mvua saba, ukakogea haya kuondoa nuksi, kuondoa wanavyosema wao mambo yao hayo. Lakini ndio anzalna minas samai ma'an tahura. Kuna sehemu wanapata nafasi ya kupenya penya katika fikra. Kwa maji ya mvua ni maji tahiri kweli, yana tahura tena yanasafisha. Lakini sasa wanakwenda mno kwa sababu mpaka nuksi inatoharika na maji hayo. Haya bwana. Kwa hivyo anzala minas samai ma'an, ameteremsha kutoka mbinguni maji. Fasalakahu, akayapitisha. Fasalakahu, akayapitisha. Man salaka tariqan, atakayepita njia. Salaka yasluku, masaliki, njia. Umdatu saliki wa uddatu nasi. Fasalakahu, akayapitisha maji hayo. Yanabia, wengine wanatafsiri kwenye chemchem, wengine wanatafsiri kwenye madimbwi, lakini inaonekana ni chemchem zaidi, kwa sababu kwenye suratu Isra kule kasema hatta tafjura lana min al-ardi yambua, mpaka utumbue kwa ajili yetu sisi katika ardhi hii chemchem. Kwa hivyo anayapitisha mpaka kwenye chemchem maji haya. Na ukichunguza maji ya chemchem nayo vile vile yana tabia ya uchungu uchungu kidogo. Wengine wanasema ni kutokana na ardhi na udongo, wengine wanasema kutokana na kwamba na yale yanatokana na mvua pia, itakavyokuwa, lakini yanabia ni chemchem. Na Yombo, kuna sehemu Dar es Salaam inaitwa Yombo, Yombo Vituka, Yombo Kirakala, Yombo. Siku moja nilimuuliza mzee mmoja wa maeneo yale, nilikwenda nikamuuliza, hii ni neno Yombo limetoka wapi? Akaniambia, kwa nini unafikiri limetoka wapi? Nikamwambia mimi naona kama limo kwenye Kiarabu Yambo, Yombo, pengine matamshi itakuja Yombo, lakini Yambo ambayo inamaanisha chemchemu au visima vya kata. Akaniambia na sisi tulipokuja kuhamia huku kwa mara ya mwanzo kulikuwa kuna chemchemu nyingi huko na visima vya kata vingi sana. Kwa hivyo upo uhusiano mkubwa baina ya neno Yombo na Yambo. Mimi bado sijakamilisha utafiti, lakini inaonekana kama kuna maeneo kama Yombo, Tabata, hata ile Tabata ukilipeleka kwenye Kiarabu na Kiisraeli linaingia lile. Sasa unajaribu kutafuta kwenye hizi lugha za karibu, maana wakazi wa kule wa karibu ni Wazaramu labda, ndio mambo ya Kisarawe Kisarawe huko. Sasa limetoka wapi? Unakuja kupata shida kidogo, lakini ni kazi za utafiti. Sasa hiyo Yambua, kwa hiyo yanabia zitakuwa nyingi chemchemi fil ardhi, katika akazipitisha kwenye chemchem katika ardhi, akayapitisha maji kwenye chemchem katika ardhi. Thumma, kisha yukhriju bihi, anatoa kwa maji hayo hayo zar'an, mazao au vipando, kilimo. Ndio zaraa yazra'u, ziraa ni kilimo. Kwa hiyo anatoa kilimo, anatoa mazao, zuruu nyingi sana, tena mukhtalifan alwanuhu, tofauti tofauti rangi zake, au mbali mbali rangi zake, ile mukhtalifan zenye kutofautiana, alwanuhu rangi zake. Hata kwenye binadamu akasema mukhtalifan alwanuhu, rangi zenu zinatofautiana. Hawako wanazuoni wametafsiri neno hii alwan kwamba ni aina, sio rangi, aina. Mukhtalifan alwanuhu manake mukhtalifan anwa'uhu, zinatofautiana aina zake. Wengine wakasema zinatofautiana rangi zake, kama ilivyo neno lenyewe launi ni rangi. Lakini hakuna mabishano makubwa kwamba zikitofautiana rangi na aina vile vile za kutofautiana aina mbalimbali. Mazao yanapokuja, mpunga unakuja tofauti na yanapokuja ngano, mahindi yanakuja tofauti, mtama unakuja tofauti. Kwa hivyo aina zake mbali mbalimbali. Na yote hayo, hata haya matunda ni vile vile yanakuja tofauti. Ukifanya uchunguzi, mapera hayako namna moja, ndizi haziko namna moja, embe haziko namna moja zote.
Kwa rangi na kwa aina na kwa ladha na kwa ukubwa, yote vinatofautiana. Kwa hivyo ukisema rangi zake kama neno lilivyokuja, au ukaenda kwenye hiyo maana aina zake, bado uko pale pale. Mukhtalifan alwanu, mbalimbali rangi zake, au rangi tofauti tofauti, namna mbalimbali rangi zake au aina zake. Thumma yahiju, kisha mazao hayo hupauka. Haja yahiju, kupauka, yani yanatoka rangi ile ya asili ya mwanzo. Fatarahu, basi utayaona musfarran, yamepiga unjano. Mwanzo yalikuwa kijani, sasa anaingia kwenye manjano, ndio yanachujuka, yanatoka rangi hii kwenda rangi ile. Wewe ukitaka kulijua somo hili, tizama jani la mgomba. Jani la mgomba, wakati mgomba uko imara vizuri, utaliona kijani sana, tena kijani yake inakwenda mpaka inataka kuwa nyeusi, inaleta kiza kabisa. Halafu unaona linapauka, linatoka kwenye rangi ya kijani linakuja kuwa rangi ya njano, halafu linatoka kwenye unjano linakuja katika rangi ya chocolate. Likifika hapo, likipigwa na upepo limeanguka, halina nguvu tena, mayit. Hata majani ya mwembe yana hatua hizo, yanaanza kijani, yanakuja njano, halafu yanakuja sasa katika rangi ya kiza, yanakwenda zake. Na sisi binadamu ndio hivyo hivyo, unakuwa mbichi, halafu unakuja kuwa kijana, unaanza kuchoka choka, halafu tena unaingia kwenye uzee, mamvi manini, ndo bye bye tena hiyo, kwa heri. Unafikiri umri unarudishika nyuma? Maisha hayana reverse, ni kusonga mbele tu, uende zako na wewe kama walivyokuwa wenzako walikuja wakaondoka, na wewe unakuja na kuondoka hivyo hivyo. Lazima utambue ukweli huo. Ukishatambua ukweli huo, basi wewe unakubaliana na zile hatua tu kwamba sasa mimi nimepauka, nimeshachuja, yamekwisha yale yangu ya zamani, mapirika pirika. Mimi nakumbuka wakati ule ndo sijui mtoto au kijana mbichi, baada ya sala alfajiri nacheza mpira kama Jumapili, halafu narudi tena saa 4 nacheza mpira, halafu narudi tena saa 9 nacheza mpira, halafu narudi tena saa 12, 11 nacheza mpira. Yaani siku moja nacheza mpira mara 4, mara 5. Siku moja nilicheza mechi 3. Dakika 90 90 tatu nilicheza zote. Sasa hivi kila mimi nusu saa uwanjani naanguka. Thumma yahiju, kisha napauka. Mtu unapauka ndio unatoka huko unakwenda huko. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonesha alivyotengeneza maisha yanakwenda hatua kwa hatua. Lazima ukubaliane na hatua hizo, huwezi kushindana nazo. Ujana ukishaondoka umekuja utu uzima, ni utu uzima, huwezi kujirudisha nyuma. Hata ukijitia wewe unajipaka ma makeup, sijui unafanya nini, unajaribu kuvaa kibobishi, vikaptura na nini, Bado bure tu unajihangaisha, lakini ukweli ndio huo huo kwamba wewe sasa umeshapauka. Thumma yahiju, kisha anapauka. Fatarahu musfarra, basi utaona yamepiga manjano. Asfar ni rangi ya njano. Fatarahu musfarra, utaona sasa ni ya njano, imepiga rangi ya nini? Ya njano. Kutoka kwenye kijani yanakuja kwenye nini? Kwenye unjano. Na hapa ndo utaona kwamba wale waliosoma mambo ya chemistry wanafahamu rangi ya kijani na rangi ya njano ziko karibu kisayansi, na ndio maana utakuta hata zile timu za mipira zinapochagua rangi ya kijani alafu rangi ya njano inakuwa mbadala wake. Maana kawaida timu zote za kimataifa zinakuwa zina rangi mbili. Rangi mbili, lazima uwe na rangi mbili. Moja ya unaipa kipaumbele cha kwanza, alafu kama ikitokea mnakwenda kucheza na timu ambayo wao wana rangi kama hizo na nyinyi mna rangi kama hizo, mnapiga kura. Anayeshinda kura anatumia ile rangi ya kwanza, yule aliyeshindwa anatumia rangi ya pili. Umefahamu? Kwa hivyo timu zote zinakuwa na rangi mbili. Iwa nyekundu mara nyingi rangi yake ya pili inakuwa nyeupe, na yule wa kijani rangi yake ya pili inakuwa njano. Ndio namna hiyo kwa sayansi hasa zimekaa kisayansi sayansi hizo. Fatarahu musfarra, basi utaona imepiga njano. Thumma yaj'aluhu, kisha huyafanya hutama, vivunjiko, fragile, vivunjiko. Hutama, hatama manake kuvunja. Hata ukisoma katika sira nabawia utakuta tahtimul asnam, kuvunja masanamu. Mtume salamu alipoikomboa Maka alikwenda kuyavunja yale masanamu yaliyokuwepo pale. Tahtim, kuvunja, hatama. Na ile la yumbadhanna fil hutama, atatupiliwa mbali katika vunja vunja ule moto, kwa sababu unavunja vunja unaitwa hutama. Maana moto wa jahannam una sifa nyingi kweli, moja wapo ni wa kuvunja vunja.
Vivunjiko. Yaani kwamba sasa kitu kikigusa tu, lile tawi ukiligusa tu linavunjika. Yaani ukiligusa tu linavunjika. Halijiwezi tena. Ndio ile sasa limeshapauka, limeshachuja, linakuwa bovu, si zima tena. Kwa hivyo hata ukisema thumma yaj'aluhu hutama, kisha analifanya bovu.
Sio bua ambayo tumekuzoea.
Bua kwenye majani na kwenye mimea, ukienda kwenye bua itakuwa kidogo kama vile umepotea kidogo, kwa sababu bua linakuwa kwenye jani au kwenye miti hii. Kwa mfano, ngoja, mpunga au ngano ina mabua.
Pia wanapenda mabua.
Tuzungumze lugha. Anaweza kwa mtu katafsiri hivyo kwa ajili ya kutaka kusaidia, hatukatai, na mashekhe kila wako wengi, lakini zara, mfano ngano, mtama, mpunga, bua linakuwa pale. Kwenye mahindi unaweza ukasema bua, lakini bua lazima liwe gumu. Kwa hivyo ukitafsiri bua utakuwa umekwenda kwenye ufinyu wa maana. Unaweza kuwa unaelekeza elekeza, lakini ile maana hukuipata hili ndio linalotofautisha sisi watu tunaofanya kazi ya kutafsiri. Kila mmoja na vile anavyofanya bidii ya kutafuta maneno ili hii Qur'ani iweze kuingia kwenye vichwa vya watu. Kwa sababu sisi si Waarabu wala hatujaishi mazingira ya Kiarabu, na hata huko Arabuni sasa hivi si maneno yote yanayotumika kwenye Qur'ani yanatumika kwenye Kiarabu. Kwa hiyo sasa lazima mwenye kufasiri afanye kazi ya ziada ya kumfikishia ujumbe yule anayesikiliza ili aweze kupata picha. Kwa hiyo hutama inatokana na neno hatama ambayo ni kuvunjika. Kwa hiyo kinakuwa kitu fragile, kinaweza kuvunjika wakati ukikigusa tu kinavunjika. Na jani au mti ukafikia hapo, maanake umepauka, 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 aghlabu unakuja kwa rangi ya chocolate au rangi nyeusi. Ukishika hapo tu unaona tayari umeshavunjika. Ndio hutama, yamepauka kabisa, anachukuliwa na upepo sasa. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo la dhikra, kweli imo kumbukumbu, liulil albab, kwa watu wenye ubongo au wenye akili. Imo kumbukumbu. Hebu tutulie, kumbukumbu gani sasa inapatikana katika hali hii ya mazao? Nimeigusia, nimeidokeza mle kwamba Mwenyezi Mungu anaviumba vitu vinakuwa na nguvu, halafu ile nguvu anaipunguza kila muda, ukenda ile nguvu anaipunguza mpaka tena vinakwenda vinakufa. Kumbukumbu kubwa hiyo kwa binadamu, kwamba ina maana tusitambe sisi kwa maguvu tulio nayo. Utafika wakati nguvu zinakwisha. Hata hiyo mibuyu, unaona mibuyu inakwenda katika miti inayokaa muda mrefu sana ni mibuyu, lakini alafu inafika mahali inakufa, haizai tena, inaishiwa nguvu nayo, na inafika mahala inapauka mpaka mbuyu watu wanakwenda kuusukuma tu unaanguka wenyewe chini, umeshakufa kabisa. Na katika miti inayokaa muda mrefu sana. Ndio maana unakuta hata maeneo yanapewa majina ya miti kama hiyo. Utasikia hapa mbuyuni, kwa sababu ule mbuyu unaweza kuwa umekaa karne nzima pale. Kama ule mbuyu wetu wa Mkunazini pale, mimi nafunua macho na uona vile vile. Nikamuuliza na mzee wangu mmoja, akaniambia na mimi nimefunua macho nimeona vile vile, naye kisha kufa. Kafa na miaka 70 na namuuliza, asema mimi nimefunua macho nimeona vile vile mwanangu. Kwa siku nyingi sana ule. Ndio maana watu wanakuja kujenga itikadi katika miti kama hiyo, mara wanapiga makafara ya mayai visa, mara makafara ya nazi. Imekaa muda mrefu. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa kitu chochote kile alichokiandaa kwa ajili ya ulimwengu huu vile vile kakiandaa kimalizike. Kwa hivyo, lakini zipo tu hatua zinapita. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Na mwanadamu sasa ajizingatie katika hatua anazopita kwamba yeye anaandaliwa kwenda kumalizika. Tumefahamiana? Kwa hivyo imo kumbukumbu ya kutosha humu, lakini kwa watu wenye kutumia nini? Akili. Kama hutumii akili yako hapa, huwezi kuona kitu chochote. Na hili eneo jingine tulisema sisi kwamba kuna baadhi ya watu wanaona kama dini haitoi nafasi ya kutumia akili. Ni dini wanadhani wao ni kufuata tu kibubusa, unaloambiwa wewe fuata tu, umepigwa shemere, ujamu, twende tu. Kuna maeneo katika dini lazima ifanye kazi akili. Hili unaliona wazi. Za inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo la dhikra, kweli imo kumbukumbu, liulil albab, kwa watu wenye akili, kwa watu wenye ubongo unaotumika ukafanya kazi vizuri. Manake wakizitumia akili zao sawa sawa watapata mawaidha na kumbukumbu humo ndani za kutosha kabisa. Kwa hivyo liko eneo la kutumia akili katika dini. Aya ya 22, Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, je basi yule ambaye amekifafanua Mwenyezi Mungu kifua chake kwa ajili ya Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbi, basi yeye kwa hivyo yuko kwenye nuru itokayo kwa Mola wake. Haya yote ni yale maswali tunasema istifham takriri, linaulizwa kwa ajili ya kuthibitishwa, na mtindo huu umetumika sana kwenye Qur'ani. Linaulizwa swali alafu jibu lake unaachiwa mwenyewe ulijaze kwenye kichwa chako. Afaman, je basi, ile a tunaitafsiri je na ile fa tunaitafsiri basi. Je basi, man yule ambaye, afa je basi, man yule ambaye. Ndio wazee wetu wa zamani walikuwa wazuri kwenye tafsiri ya neno kwa neno kuliko mashekhe wa kisasa. Mashekhe wa kisasa yeye anakutafsiria sentence kwa ujumla, lakini vipengele vilivyomo kimoja kimoja huwezi kuvifahamu tafsiri yake. Unafahamu ujumla tu wa kile kinachozungumzwa. Wengi wa sasa, si wote. Na wale wa zamani walikuwa mabingwa kutafsiri neno kwa neno mpaka herufi wanazitafsiri, lakini ukiwaambia watoe maelezo walikuwa nao vile vile wana maelezo finyu. Sasa siku hizi tuna maelezo mengi, lakini ufafanuzi wa vipengele tuna mashaka kidogo. Zamani walikuwa wanakwenda vizuri kwenye vipengele, lakini maelezo yao yalikuwa finyu. Si wote nasema, kwa ujumla tunazungumzia. Sasa ni vizuri ukachanganya njia zote mbili, ukachukua zile njia za zamani, kuna baadhi ya maeneo unazisisitizia, lakini na njia za kisasa vile vile kuna maeneo unajaza, unapata kitu kamili. Usitumie mtindo mmoja tu peke yake. Yaani kama ni mchezaji wa mpira, wewe unapiga miguu yote miwili, mguu wa kulia unapiga na mguu wa kushoto unapiga. Isiwe tena pasi imeletwa mguu wa kushoto mpaka usogee ukae hivi ukukalie sawa mpira, adui atakuachia wewe ujiandae namna hiyo. Ukija kushoto pokea kushoto, ukija kulia pokea kulia. Ndio utayaweza mambo vizuri zaidi. Afaman, je basi ambaye sharaha Allahu, kakifafanua Mwenyezi Mungu sadrahu, kifua chake. Sharaha ni kufafanua, ndio kule kusherehesha, kutoa ufafanuzi. Na hata sherehe hii, sherehe imetokana hapo hapo, kwa sababu mnapokwenda nyinyi kwenye harusi mnakuwa na furaha, lakini furaha yenu mnaifafanua vipi? Sio kwa ile sherehe. Ile sherehe ndio inafafanua ile furaha. Kwa hivyo sherehe maanake ni ufafanuzi wa furaha. Sasa furaha imo ndani inafafanuliwa. Ndo watu wa Yemen wana ngoma moja, nafikiri na sehemu nyingine za Arabuni, inaitwa sharah. Ile ngoma inaitwa sharah. Ile ngoma inafafanua furaha. Sasa ina mashairi mashairi, yani unapiga makofi, kila mtu anashiriki zile nyimbo zile za shangwe za pamoja. Kwa hivyo ikipigwa, kila mtu, wale watu wa jamii ile wanazifahamu, wanaingia, wanasherehekea. Kama hawa jamaa kule, zile nyimbo za kwenu zile zikipigwa kamjingi jingi nini, unamwona kila mmoja kanyanyuka, anachangamka. Zile ndo za kusherehesha. Au hawa watu wa kwetu kule kupigwa msewe, halindwa mke halindwa, twaianza tarazia, twaianza tarazia, mwenye wivu achukue mkewe asije tuharibia, au sio mkongwe? Watu leo unaona kila mmoja kanyanyuka. Ile ndo sharaha, yaani unaifafanua ile furaha yako, unawashirikisha watu wote. Sasa sharaha maana kufafanua. Na Mwenyezi Mungu kasema alam nashrah laka, je, hatujakifafanua kifua chako we Muhammad? Manake Mtume salamu alikuwa na dukuduku, ana dukuduku dukuduku, manake ana jambo liliko ndani ya moyo wake linamkera, lakini hajui aanze vipi amalize vipi. Nalo ni nini? Lile la kuabudiwa masanamu pale Maka, alikuwa halitaki, linamkera. Sasa nifanye vipi, nianze vipi? Mwenyezi Mungu akampelekea Jibril, akamfafanulia mambo, kifua chake kikaondoka na dukuduku, akaambiwa njia ya kupita ni hapa, pinga hivi namna hii, tutakusaidia. Alam nashrah laka sadrak. Na hapa anasema Mwenyezi Mungu, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, ambaye bila shaka mtu wa kwanza anayesemwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wafuasi wote tunaingia. Je, basi yule ambaye amekifafanua Mwenyezi Mungu kifua chake kwa ajili ya Uislamu, aufuate, auelewe, autetee, fahuwa ala nurin, basi mtu huyo yuko kwenye nuru min rabbi, itokayo kwa Mola wake ambao ni Uislamu. Nuru, mwangaza. Dunia yote bila Uislamu iko kizani. Sasa Uislamu ndio nuru wenyewe.
Uko kwenye kiza, sasa umepewa tochi. Tochi ndio Uislamu, inawaka inamulika vizuri, unaona maeneo yote. Hapa nipite hivi, hapa niepuke hivi, hapa nifanye hivi. Fahuwa ala nuri min rabbi, basi yeye yuko juu ya nuru, yuko kwenye nuru itokayo kwa Mola wake ambao ni Uislamu. Je, huyu si bora? Jawabu lake, je, huyu si bora kuliko wengine? Bila shaka huyu ni bora kuliko wengine. Lakini sema huu ni mtindo wa kuzungumza. Ilijibu je, huyu si bora kuliko wengine, halimo humu, unalitengeneza wewe kwenye kichwa chako. Na ndivyo lugha zote zilizokuwa fasaha zinazungumza kwa ufupi. Wewe unafanya mchezo na mwenye pesa bwana, sifanye mchezo na mwenye pesa bwana, basi umemaliza. Ehe, sifanye mchezo na mwenye pesa ni atakushinda. Sasa lile atakushinda ulisema wewe unacheza na mwenye pesa? Mwenye pesa usicheze naye bwana. Manake nini? Atakushinda. Au unamwambia mtu yule jamaa rafiki gani yule, wewe umechukua nyoka umetia mfukoni, shauri yako. Nyoka ukimchukua ukamtia mfukoni atafanya nini? Atakutafuna. Lakini lile jibu atakutafuna, hulisemi, unaliacha alijaze mwenyewe anayeelewa lugha. Na ndio Qur'ani katika maeneo ya kujaza kwa uelewaji wa lugha ndio pana ufundi mkubwa sana. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nuri min rabbi, je, basi yule aliyekifafanua Mwenyezi Mungu kifua chake kwa ajili ya Uislamu, basi yeye yuko kwenye nuru kutoka kwa Mola wake, si bora kuliko wengine? Bila shaka ni bora kuliko wengine. Tumefahamiana? Ndio maana wale wafasiri wa Qur'ani katika lugha yote ile wakitia tafsiri hapa si bora kuliko wengine, wanaitendea mabano kwamba hivyo ndivyo inavyofahamika katika usemaji wa Qur'ani, kwamba haya hakuyasema Mwenyezi Mungu, tunayasema sisi kwenye vichwa vyetu kwa kufahamu alichokusudia Mwenyezi Mungu. Fawailun, basi ole wao, lilqasiyati, kwa wale ambao ni wagumu, qulubuhum, nyoyo zao, ole wao. Fawailun, basi ole. Ole manake ni neno la kutisha, la kushikisha adabu. Ole wako. Na wengine nasema wele wako, wengine nasema weleo jini kigego nkoma. Weleo kogwe. Weleo ngogo. Kwenye lahaja humu mna watu wana maneno ya kila labda Wakikutana wenyewe kwa wenyewe wakabisema vile vyenyewe vya ndani, mara wanakupoteza. Huoni wanasema nini wala hujui wanasema nini. Lakini ole wako, wailun. Na wako waliotafsiri wailun kuwa ni bonde litakuwa komotoni huko lina kila aina ya wadudu wabaya, lakini hiyo ni maana ya pili. Maana ya kwanza ni neno la kukemea, ole wako, wele wako, ole wenu, wele wenu. Kuna sehemu inaitwa Ole Ole, iko Pemba, na hiyo maana yake ni hiyo ole, kutahadharisha. Asili yake hasa ni kuona, hiyo ole. Ola, ola maana yake ona. Wengine wasema lola, wengine wasema rora. Mzaramo anasema rora, ndio maana akaimba ile sasambu sasambu sasambura turore, chambua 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 tuone, rora ha? Au wengine lola. Kuna sehemu inaitwa Kaloleni, manake kaoneni. Ola wako sijui watu gani kule bara, sema ola kama vile anashangaa, sema ola. Nyinyi mnatumia hiyo? Haya bwana. Fawailun, basi ole wao, lilqasiyati, kwa wagumu. Qasa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa. Qalbi qasi, moyo mgumu, ambao ni wagumu kulubu, nyoyo zao hawalainiki kwa maneno, kwa hoja, kwa mawaidha, kwa mabembelezo, kwa nasaha. Wao wameng'ang'ania lile lile tu, kama alivyosema yule Abdul Latif Abdallah katika mashairi yake ya Kigunya, asema nshishielo nlilo siwati nshishielo, nilolishika ndo hilo hilo, siliwachi nilolishika. Nshishielo nlilo siwati nshishielo, Kigunya hicho.
Hata nkaumwa na meno mkono si ubandui. Haya bwana, ndio huyo Siwati. Huyu mwalimu wa Kiswahili anafurahi, ndio maana namtilia vitu vyake. Siwati nshishielo nshishielo nlilo, eh? Ndio Abdul Latif Abdalla katika Sauti ya Dhiki hiyo. Ndio. Mwalimu naye alikuwa wa Kiswahili mzuri sana, lakini alipata tabu maskini akafungwa na hivi. Ndio mambo. Si tunajua tena watu wema kupita kwenye misukosuko. Haya.